Kuwa leo Yesu anakuelewa.
The way you choose to come and sit in the church, Jesus is understanding you.
Wakati umetoa sadaka na zaka zako, ukitoa na kujitolea na unajua mahitaji yako, Yesu anakuelewa.
The when you came and gave your offering and the way you are praying for what is making you suffering, Jesus understands you.
Easter is all about Jesus.
Pasaka ni Kristo Yesu.
It is all about God dealing with the mess of the world.
Ni wakati Mungu anaendelea kushughulika na mambo anayotusumbua.
Easter, Mungu alituletea suluhisho ya mashida yote katika maisha yetu.
In Easter, God gave us solution for all our burdens.
So don't you give up, ladies and gentlemen. Continue in Jesus.
Kwa hiyo sasa, baba, mama, ninakusihi usikate tamaa, endelea ndani ya Yesu.
When you don't feel like waking up to come to church, brace yourself. Continue in Jesus.
Wakati unaamka unajisikia hautaki kukuja kanisani, jivike nguvu basi na usimame ukuje kanisani.
I have no idea what you are going through. Tomorrow is Good Friday. Continue in Jesus.
Sijui mambo unayoyapitia, lakini kesho ni Ijumaa njema, basi endelea ndani ya Yesu.
Now, as we continue in Jesus, Ephesians chapter number 2, 17.
Na ukiendelea ndani ya Yesu, Waefeso 2:28.
And that is the theme of this conference.
Na hii ndiyo somo ya hii seminar.
Theme. It is our theme, Ephesians 3:17.
Waefeso 3:17 ndiyo theme ama somo la hii conference.
Continue in Jesus.
Endelea ndani ya Yesu
Be rooted in him
na ukae ndani yake
and established in love.
na ukae sawa ndani yake.
Mpate mizizi, tupate mizizi katika Yesu.
May you be established in the Lord,
Na upendo uendelee kuongezeka.
and the love may it continue to grow.
Kuna mambo unayatarajia na hujaiona.
There are things that you are awaiting from the Lord, but you have not yet seen them.
Kuna mambo umeomba miaka mingi hujayaona.
There are things you have been praying for, but you have not yet seen them.
Lakini nimetumwa na Mungu aliyekuumba na kuniumba.
But I have been sent by the Lord who created and created me.
Marepazoka taya deri raba zaka tena mahaya. Nimetumwa na Mungu aliyekuumba na kuniumba.
I have been sent by the Lord who created you and me
Nije nikwambie hivi, yeye haenendi na miaka ama miezi.
to tell you this. He cannot be moved by years nor months.
Wakati unahesabu tangu miaka hii na sijapata hiki, nimeomba miaka 5, nimeomba miaka 10, nimeomba miaka 2, ni wewe binadamu huwa wanahesabu hayo, lakini Mungu haenendi na miaka.
When you are starting to count the months and the years, 10, 12, 15, all those years that you are counting, it's just about you.
God doesn't go with our years.
Lakini Mungu bado hajaenda na miaka yetu.
Kwake hakuna miaka.
Because with him there's no years.
Continue in him.
Endelea ndani yake.
Continue in Jesus.
Endelea ndani ya Yesu.
Do not count the years you have waited on him.
Usihesabu miaka umemsubiria.
Just continue in Jesus.
Wewe endelea tu ndani ya Yesu.
Wakati nilikuja hapa niliwapatia ushuhuda kidogo ya maisha yangu.
When I came here the first time, I gave you my testimony about what I went through.
Niliwaambia vile nilikaa miaka 9 nikitafuta mtoto.
I told you about how I have been waiting for 9 years for a child.
Na wakati nilipata, niliconceive, nilipata kansa kwa womb yangu.
And that time that I got conceived, but nimepata hata cancer ndani ya womb yangu.
Na Mungu aliniponya.
But God healed me.
Na Mungu aliniguza.
But God touched me.
Na Mungu alinikujia.
And God came to me.
Sio kwa sababu ya jina langu.
It's not because of my name.
Sio kwa sababu ya kule niko.
It's not because the place where I live.
I continued in Jesus.
Endelea ndani ya Yesu.
I continued in Jesus.
Ninaendelea ndani ya Yesu.
Niliwaambia wakati ule mwingine,
I told you that last time.
nilitoka shule mimi nikafanyika mfanyakazi kwa boma.
Msichana wa kazi wa kuosha maguo, kuosha nini, hiyo ndio ilikuwa kazi yangu.
I told you that when I finished my school, I went to work as a homemaid.
I was a house girl after high school.
A house girl after high school.
And for 2 years I was crying in that family.
Miaka 2 nimelia ndani ya familia hiyo.
But eventually they loved my prayers.
Na najua kama wakati wa Mungu amesikia maombi yangu.
And they took me to college.
Wakanirudisha shuleni university.
And everything about me changed.
Na kila kitu kwangu kikabadilika.
After crying to God for years,
Ni wakati nimemlilia Mungu miaka mingi.
I have come to tell Burundians, continue in Jesus.
Nimekuja kuambia Burundi, endelea ndani ya Yesu.
Musikufe moyo kwa sababu ya shida ya maisha.
Don't give up because of the circumstance of your life.
Mungu aliyefungua umbo langu ni mwaminifu.
And this God who opened the door for me, he is so faithful.
Mungu mwenye ananitumia kwa mataifa ni mwaminifu.
This God who is using me in many countries, he is so faithful.
Mungu mwenye alituita ni mwaminifu.
This God who called us is so faithful.
But we have to continue. We have to be consistent in our love for God.
Lakini inatuibidi tuendelee ndani yake na tusimwache.
We have to be rooted in Christ.
Inatuibidi tukue na mizizi yetu ndani yake.
We must be rooted in Jesus.
Inatuibidi tukae ndani yake.
Ladies and gentlemen, my sons and my daughters, as you have received him,
Baba na mama, wa binti zangu na vijana wangu, wakati umempokea yeye, endelea ndani ya Yesu.
continue in Jesus. Do not compare yourself with your friends.
Usijitafanishe na mwenzako.
Mungu ametuumba tukiwa matofauti.
Because God created us so differently.
Unaona mimi nikikuja naweka maua kichwa.
You see, when I came, I got flowers on my head.
Sio lazima uweke maua kichwa.
It is not yourself that you will be also putting flowers on.
Sio lazima uvae vile nimevaa.
You don't have to wear the same way I did.
Mungu anataka katika imani tuendelee katika Yesu.
But what the Lord wants us is to continue in faith in Jesus Christ.
Ile record Mungu ako nayo mbinguni
Because God has a record of ourselves.
haijaandikwa vile nimevaa na maua yangu,
There is no way they did right what I'm wearing today.
lakini jina lako liko.
But your name is there.
Ladies and gentlemen, continue in Jesus.
Baba na mama, endelea ndani ya Yesu.
Life is about two gardens.
Dunia, maisha iko na garden mbili.
Maisha ni kama shamba mbili.
Life got two garden.
Nilisoma mahali kuna mwalimu ananifundisha mengi,
There is a way, a school where I started, and the teacher has been teaching me a lot of things.
bado ninaendelea na kusoma nimuelewe Mungu zaidi na nijue mambo yake zaidi.
But till today, I continue to learn, to understand, and to get more about God.
Mwalimu mmoja ninafuata akaniambia maisha tunaishi ni kama shamba mbili.
And one of the teachers told me that our life is like two gardens.
Two gardens.
Shamba mbili.
And the life under the face of the earth is likened to two gardens. Maisha ya ulimwengu huu imelinganishwa na shamba mbili.
The life of this world is compared to two gardens.
Shamba la kwanza ni shamba la Eden.
The first garden is the Garden of Eden.
Adam aliwekwa pale na Mrs. Adam,
Adam was there with his wife,
lakini wakashindwa kumheshimu Mungu.
but they didn't honor God.
And because of disobedience they fell.
Na kwa ajili ya kutokuwa waaminifu, wakashindwa, wakaanguka
They fell. And they were chased out of the land, of the shamba.
na wakafukuzwa ndani ya shamba.
Life is about disobedience.
Maisha ni vitu viwili, kutokutii.
Kutokutii katika shamba moja.
When you don't obey in one garden.
And the second garden life is about another garden called Gethsemane.
Na ingine shamba ni shamba ya Gethsemane.
We are getting into Easter tomorrow being Good Friday.
Kesho itakuwa ni Ijumaa njema.
Tunaingia Easter, muhula wa Easter.
Tunaingia ndani ya Pasaka.
Na siku ya kesho tunaingia Good Friday.
Na kesho tu itakuwa ni Ijumaa njema.
Na sijui kwa nini waliita Jumaa njema na ilikuwa Jumaa bofu baya.
Now I don't understand why they called it a Good Friday, though it was a bad one.
Kwetu imefanyika kuwa Jumaa bora.
For us, it has been a good Friday.
Lakini those days, siku zile, nyakati zile, kwa wanafunzi wa Yesu ilikuwa Ijumaa baya
But for the followers of Jesus that time, it has been a worst Friday.
kwa sababu ya the Garden of Gethsemane.
Kwa ajili ya shamba la Gethsemane.
Shamba moja ni Eden.
The first garden is Eden,
Adam alianguka.
where Adam failed.
Alianguka mtihani.
He failed the exam.
Alishindwa kusimama.
He failed to stand.
Lakini Garden of Gethsemane,
Lakini shamba la Gethsemane, the second Adam, yeah, Jesus Christ,
Adam wa pili, Yesu Kristo, aliweza kusimama.
he stood and firm.
Alisimama na akatii.
And he has been obedient.
Kwa hivyo maisha ni kuhusu shamba mbili.
Then this life is about two gardens.
Shamba ya kwanza kuna kukosa kutii,
The first one is about failing and not being obedient, not being obedient to God.
kutotii Mungu. Lakini shamba ya pili ni kutii Mungu na kusimama.
But the second one is being obedient to God and stand firm.
Bare nama katazotataya. Nao mahala tunaelekea
Thank you, Jesus. So where we are going
kuna kutotii Mungu
is the first one, maybe not being obedient to God
na kukaa maisha ya wasiwasi,
and living a life full of stress,
kujishika hapa na hapa na kufikiria yale unapitia
thinking about what you are going through
na kufanya mahesabu na unaona umefika mwisho.
and counting your days and seeing that you are at the end.
Hiyo ni shamba la Eden.
This is the first Garden of Eden.
Lakini sisi tuko katika dispensation of grace.
But for us, we are in this position of grace.
Na katika neema
And during this grace time,
tuko katika ile shamba ya pili, shamba ya Gethsemane.
we are now in the second garden, the Garden of Gethsemane,
Mahala tutakumbuka kesho
where we are going to be remembering tomorrow.
Yesu Kristo alikuwa ana sweat.
Jesus had been sweating.
Yesu Kristo na machozi matone ya damu.
And when he was crying, he cried about blood.
Yesu Kristo na kilio chake akiwa Gethsemane.
While Jesus was crying on the cross in Gethsemane,
Yesu Kristo na damu inatoka na ni sweat. Ile ni daktari wanasemanga, madaktari, huyu si daktari wa medical, ni daktari wa masomo, lakini madaktari na wako hapa wanasema vile Yesu alitoka matone ya damu ni high level ya stress. Alikuwa anabubujika ameisha, na ndio damu ikatoka kama sweat, matone ya damu, kwa sababu katika shamba la Gethsemane kuna kufikiria, kuna kupitia mazito, lakini hata katika kupitia mazito shamba la Gethsemane kuna kusimama.
Doctors said that Jesus, why he was sweating about blood, is just because the stress was so high. But because of he was obedient, that's where we get life.
Shamba la Gethsemane
The Garden of Gethsemane, They are there to stand.
kuna kusimama. Ninataka kuwajulisha
I just want to let you know
maisha tunayopitia siku hizi na nyakati hizi,
the life that we are going through these days,
lazima tuwe tunasimama
we have to be standing firm.
na tuendelee katika Yesu,
Not, and that to continue in Jesus Christ.
sio kwa sababu mambo yote ni sawa,
Not because everything is all right,
lakini ile neema Yesu alikuwa nayo
but because of the grace Jesus has been carrying,
imepaswa kwetu, na ndio Good Friday Yesu aliweza kusimama,
we got it. Now, and Good Friday, Jesus stood a good day.
nasi tutasimama, sio kwa sababu tuko na nguvu ndani yetu,
Because he stood, we'll be also standing. Not because we are strong in us,
lakini kwa sababu ya yule tunaamini na tunafuata,
but because of the one we believe and we follow.
kwa sababu ya yule tunaamini na tunamfuata,
Because of the one we believe in and we follow,
Yesu mwana wa Mungu,
Jesus, the Son of God, we will be standing firm.
tutasimama. Nimekuja kuinua kwa kutangazia kanisa la Adonai na marafiki wetu,
I came here to announce to Adonai and our friends,
kama vile tumemjua Yesu,
because we knew Jesus,
tuendelee ndani yake,
we have to continue in him.
tusirudi nyuma.
We don't have to go back, bro.
Kama vile tunajitolea kuja kanisani,
The way we are giving ourselves to come to church,
Hata kanisa ikipigwa,
Even if the church is fought,
watu wa kanisa wakipigwa,
even if the church members are fought, if we are talking badly about them, we are not backsliding.
wakisegenywa, hatutarudi nyuma. Sisi sio wa shamba la Eden,
We are no more those from the first Eden, but we are the one in the second Eden, the Gethsemane.
sisi ni wa shamba ya Gethsemane. We belong to the second garden.
Sisi tuko shamba la pili.
No matter what we go through in life,
Haijalishi yale tunapitia ndani ya maisha yetu, lakini tunasimama imara na hatutamwacha huyu Mungu.
we are standing firm. We don't give up on God. We don't give up our faith.
Hatutaacha imani yetu
We become rooted in God.
kwa ajili tumetia mizizi yetu ndani ya Mungu
We grow in the love for God.
na tunakuwa ndani ya upendo wa Mungu.
Our coming to church cannot stop.
Na kukuja kanisani kwetu hatuwezi kusimama.
Our bringing our families to the service, that cannot stop.
Kuleta familia zetu kwa ibada hakutasimama.
Waking up early and running to church, we will not stop.
Kukuja kanisani tukikimbia haitasimama.
Giving the way we have given here, we will never stop giving God.
Kutoa kama jinsi tumetoa hakutasimama.
Because the dead cannot give.
Kwa ajili wale wamefariki hawawezi kutoa.
And when God loved us so much,
Lakini jinsi Mungu ametupenda sana,
he took action.
akafanya jambo, akatoa.
He gave. When God loved us so much,
Kwa ajili Mungu ametupenda sana, kuna jambo ametenda, ametoa, ametoa, amepana.
he did something. He gave. He gave. He gave. I am saying he gave.
Nimesema amepana.
I am saying he gave.
Ninasema amepana.
And he gave his firstborn son
Na akatoa mwana wake wa kwanza, mzaliwa wake wa kwanza, akafariki kwa ajili ya ulimwengu mzima.
to die for humanity. To die for humanity.
Akafariki kwa ajili ya ulimwengu mzima.
I was preaching in Nairobi before I came,
Nilikuwa ninahubiri Kenya mbele nikuje, na nikawaambia hivi, Yesu Kristo
and I was telling them, Jesus did not deserve to die
hakuwa anastahili kukufa
because the wages of sin is death.
kwa ajili ya matokeo ya dhambi ni kifo.
And Jesus had no sins.
Lakini Yesu bado hajafanya dhambi yoyote.
He hadn't sinned.
Hakufanya dhambi yoyote.
But our sins were put on Jesus.
Lakini dhambi zetu zikapelekwa kwake.
Theologians say, wanatheolojia wanasema,
Na wafundishi wa Biblia wanasema
that our sins were imputed on Jesus
dhambi zetu zimepigwa kwa Yesu,
and he became sin for us.
yeye akafanyika dhambi kwa ajili yetu.
2 Corinthians 5:21.
Wakorintho wa pili 5:25.
2 Corinthians 5:21.
Wakorintho wa pili 5:21.
Jesus became sin
Yesu Kristo akafanyika dhambi
that we may become the righteousness of God.
kwa ajili mimi niweze kuwa mtakatifu kwa Mungu.
That's why we cannot look back.
Ndio sababu hatuwezi kurudi nyuma.
Gũtiramakania marĩa tũragerera. Oh, sorry. Haijalishi yale tunapitia.
It doesn't matter where we go through.
Gũtiramakania maũndũ marĩa matũthiũrũrũkĩirie. I'm speaking in Kikuyu from Kenya.
Amen.
Haijalishi.